Tutakuwa naye hapa kwa muda. Nimemkuta kule katika mazingira sio mazuri. Nikaona kwamba nimte nyumbani tuwe naye hapa. Nadhani mnamfahamu.
Si mdogo wake John?
Yeah, huyu ndio mdogo wake John.
Haya, hamna shida, karibu nyumbani.
Karibu.
Jingine viatu.
Hapana, vua. Tuingie ndani.
Nimekuja kuchukua meza. Nataka meza au pesa. Sina maneno mengi kabisa. Nifuata tu meza yangu. Au pesa kama hivyo.
Sawa sawa.
Eh.
Leo unamaanisha nini unaposema una maneno mengi?
Juzi nilifika ukasema nimsubiri bosi. Yaani kaje kusema nimsubiri bosi. Bosi gani yule haonekani? Wiki mbili sasa zimepita. Mimi leo natoka na meza yangu. Nilitoa pesa kwa ajili ya kutengeneza meza na hapa nikiangalia meza zipo nyingi.
Hapana, sifanye.
Mimi naondoka na hii meza.
Bwana, wewe fanya hivi.
Vipi baba?
Subiri.
Kuja. Kukaa pale. Vipi? Oya wadau vipi? Meza yangu hii. Vipi? Naondoka na meza leo. Oya msinisogelee basi vipi? Tunazinguana hapa. Kwanza wewe tunaona mnakelea. Toa hela zangu alafu na
Mimi kwa namna moja ama nyingine mimi naona. Kwa sababu hili swala nimeongea naye zaidi ya mara hii mbili. Mbona kuna mshikaji analaumu meza, analaumu, ila sipewi majibu.
Sisi tunaanza kutazama sisi tunafanya kazi vizuri.
Ishakuwa changamoto.
Hivi wewe Shinje, umeshafika hatua ya kunizoea. Unatoka hapa unaenda kuambia watu wa nje kwamba nakunyanyasa wakati upo kwangu, lakini bado hauniheshimu.
Mimi shemeji, yaani nimevumilia, nimechoka.
Kama umechoka na kubeba mabegi, yule ni mume wangu na nishakwambia na mazoea, uachane naye.
Sasa shemeji,
Mume wangu tu niko hapa napiga story na shemeji yangu hapa.
Ah, mimi mwenyewe nawaona mtu na shemeji yake. Hata marahaba, kwema.
Kaka, shikamoo. Kwema.
Naona huku unapunga upepo na shemeji yako.
Tuko hapa na shemeji yangu na tunapiga piga story hapa.
Na mimi nawaona, maana nafurahi kwa sababu mdogo wangu anapokuwa na wewe anajisikia raha, maana ni kama vile yuko na mimi.
Samahani lakini kaka, kama nikikukwaza utanisamehe. Nataka nikwambie kitu kaka.
Yaani shemeji.
Kitu gani hicho?
Kinachoendelea hapa nyumbani.
Shem, vipi kwani?
Nipo na mke wangu hapa, kama kuna shida yoyote tu jieleze.
Tukawa tunapiga naye story hapa, anasema kwamba amemisi nyumbani. Eti shemeji yangu.
Mke wangu, tumsikilize Shinje hapa. Umekumbuka nyumbani?
Hamna. Yeye alikuwa anasema amemisi nyumbani. Ndio nikamwambia subiria kaka yako. Akiamka atakuja nimwambie.
Amemisi nyumbani?
Eh, amemisi nyumbani.
Oh, Shinje. Kumbe ndio kinachokukwaza.
Mimi hapa nilikuja mkanipokea vizuri.
Sasa hivi. Haya. Mimi nimepata simu ya kule kazini. Wacha na simu yako. Nikaona nini?
Haya.
Unashinda?
Kaka.
Na wewe kazini.
Sawa kaka.
Tutakuja tuzungumze wakati mwingine.
Haya kaka, yani.
Haya mume wangu, wahi kurudi. Ina maana wewe unataka useme nini? Unataka umwambie kakako? Nishakwambia jiongeze. Na kama nikisikia umemwambia kakako neno lolote la kunihusu mimi, utabeba mabegi yako utaondoka hapa kwangu. Na nitakufukuza kama mbwa.
Sio, unanisikia? Funga mdomo wako usiseme chochote.
Mume wangu,
Ndiyo mke wangu.
utanisamehe kama nitaongea maneno ya kukwaza kwenye nafsi yako.
Mke wangu, unahisi labda kuna jambo ambalo unaweza ukaniambia na ukahisi kwamba umenikwaza?
Mume wangu, nakujua kidogo tu unachukia.
Basi mke wangu, zungumza.
Sawa. Umeshawachana na Abeli?
Abeli? Kwa nini Abeli?
Maana yule ni ndugu wako. Nataka tu nijue kama umeshawachana naye, ameshafika nyumbani salama au la.
Vitendo ambavyo alikuwa akivifanya Abeli ni vitendo vibaya sana, na ilifikia hatua hadi tukaingia ugomvi baina yangu mimi na wewe. Kwa tabia zake alizokuwa akizionyesha, hauoni alikuwa anakukosea?
Sasa Shinje.
Ndio.
Mimi bwana na mpango jioni nenda kucheza mpira.
Kwenye mpira? Au ni mshabiki wa timu gani?
Sio kushabikia, kucheza kabisa uwanjani. Kwani kucheza mpira hujui?
Ah, mpira. Naweza.
Ndio kanifunga.
Na kufunga, tena kufunga mno. Sikia nikwambie. Kipindi tuko vijana. Utotoni.
Naona umekaa tu hapa hamna kazi ya kufanya. Nataka niwape majukumu kila mtu. Wewe Shinje udeki ndani. Wewe utaosha vyombo. Nyumba yangu iwe safi. Naenda saluni, nikirudi nikute kazi zangu zote nimefanya. Unanisikia?
Shakusikia.
Nadhani mnanielewa.
Sawa dada. Sisi tutafanya.
Nipe viatu.
Nikuvalishe.
Univalisha nini wewe? Weka hapo viatu. Sasa hivi mmenyamaza. Nikitoka tu msifanye kazi yangu. Mtanijua mimi ni nani.
Anatembea sasa. Anakata huyu dada. Ushabona?
Nikusikia.
Ah, huyu anafika shafika mbali huyu. Yaani kaka yako ni sawa? Alijitafutia kabisa. Sema tu moyo ndio mbaya.
Wewe unatamani mke wa kaka yangu?
Hamna, sijamtamani, ni mzuri tu, sema ana roho mbaya sana.
Mali ya kaka yangu hiyo.
Ah, bwana, ngoja mimi nifanye shughuli yangu sasa.
Ndio.
Ngoja mimi nichukue vyombo nioshe.
Haya.
Na wewe ujifanye kazi yako, nitakusaidia.
Ananisaidia kudeki kumbe.
Nitakusaidia, yaani usijali.
Haya poa.
Yaani huku mnakulaga wali wote unaishamu. Hata kubakiza bakiza hamna. Sasa kuangalia kula hamna. Hii. Shinje, mbona kuna mboga hii sio mbona na mboga?
Na mboga? Ameshaonya bakuli nyingine.
Sasa amesema kwamba akute vyombo vyote ni visafi. Alafu nichukue bakuli safi niwekee mboga, sasa nilichafua.
Hamna.
Ni bora hii mboga ni ile, nihifadhie kwanza huku tumboni.
Hata tu ile basi.
Hamna, wewe haikuhusu. Wewe deki ule papovu, mimi nakula mboga yote. Huyo.
Lakini pia si kwamba alikuwa anayaonyesha tu upande wako tu. Yaani hadi kanitia aibu kule kazini. Nadhani mwenyewe uliona.
Kipenzi, yule ni ndugu yako, ni ndugu yako. Wewe na Abeli ni damu moja. Hivi unafikiri usipomwonea huruma wewe, nani mwingine atakayemwonea huruma? Kipenzi, yaliyopita si ndwele.
Genge ajali. Yule ni ndugu yako, ni mdogo wako. Tafadhali nakuomba mtafute.
Sawa, nitamtafuta Abeli, lakini inatakiwa kwanza niwasiliane na mama huko kijijini ili nijue kama ameshafika huko au bado, alafu ndo tuje tuangalie sasa namna ya kumtafuta Abeli.
Nashukuru mume wangu kwa kunielewa kwa kile nilichokuwa nakitaka. Nakupenda sana.
Nakupenda pia mke wangu.
Kwa hiyo haya maisha ndio ambayo unaishi hapa nyumbani?
Ndio maisha tunaoishi hapa. Na kwa kweli bora na wewe ulipofika hapa. Yaani kipindi ulikuwa hujafika hapa manyanyaso yalikuwa mengi mno. Kuosha vyombo, kudeki nyumba, kwani masuala ya kawaida tu. Mwisho nimeshazoea hata mimi.
Naona umekaa tu mlangoni umerundikana. Kazi niliyokupa umeifanya?
Ndio.
Siongei na wewe, naongea na huyo. Umefanya kazi niliyokupa?
Yaani mimi nimeshamaliza kazi yote, vyombo vyote visafi nimeshaosha. Vyote vyeupe vyote mpaka na vijiko.
Sasa naomba unyanyuke hapo. Ukaoshe jiko usonge ugali.
Mboga iko wapi?
Unasemaje?
Sasa mbele bandika ugali sikuna na mboga umebeba, yaani umekuja mikono mitupu tu.
Hivi unajielewa kweli wewe? Ndani hakuna mboga.
Sasa wewe tuambia tuoshe vyombo vyote. Nikaanza kuosha vyombo sasa. Yeye naosha ile mboga nikahamishia kwenye bakuli. Nikaona bakuli yenyewe limechafuka. Ikabidi sasa nione ni ile ili nioshe ile bakuli libaki safi. Mama sema nataka vyombo vyote viwe visafi.
Kama umekula unategemea hapa nyumbani tunakula nini? Mlipomaliza kula mkategemea kwamba atakuja na mboga kwa utakakotoka.
Dada, mbona una visa sana? Wewe umeniambia nioshe vyombo vyote vibaki visafi. Asivi sema maana visa vyako. Naweza tunakuaga na visa, sijui nimekuja kwenye familia gani hii. Bora kwa kaka yangu kabisa. Na ngoja mimi nimsubie tu kaka nikute meza yangu.
Naomba unisikilize. Fanya kila njia utafute mboga tule. Sasa nasema hivi, yani humu ndani mimi ninapoacha vitu vyangu nivikute. Wewe ulioitumia naomba ukatafute mboga. Sisi tumeelewana?
Mwanangu. Yule jamani mbona nimfungie, lakini hivi kweli yule msela angetupeleza?
Awe, ani mtu katukuta ofisini kwetu alafu tena hatuwezi.
Yule mimi angepelea mbali, sema tu nimelinda heshima ya kazi.
Ndio.
Kama unavyojua ugomvi sometimes sio mzuri.
Ni kweli.
Unajishusha tu, maisha mengine yaendelee. Ugomvi sio mzuri sana.
Ni kweli. Wengine kuachana nayo.
Lakini ila bosi wangu amejaa. Bosi kimsala. Bosi karibu.
Shikamoo bosi.
Marhaba. Naona mko mnapiga story. Nini kinaendelea katika ofisi hii?
Hapa bana, kama nilivyokuambia, yule mteja amekuja kweli na jazba, anadai meza yake. Bwana tumwachie tu abebe, amebeba meza kwa nguvu. Tukamwacha tu akabeba meza.
Ina maana hamkutumia hata uzoefu wowote, mkamwelezea tu taratibu wa ofisi yetu mpaka anawazidi nguvu, anachukua ile meza anaondoka nayo.
Tumejaribu kumwelezea ila hajatuelewa. Alikuwa amepanic sana. Sasa tukaona ukaribisha ugomvi hapa kazini ni kitu ambacho hakipendezi. Tukaona tulinde heshima ya kazi, tumwachie hiyo meza aende.
Na wewe ile advance ya kile kitanda inasemekana umechukua wewe. Ile pesa mimi sijaiona. Hiyo pesa iko wapi?
Bosi, kusema ukweli, ile pesa nilimpatia Juma.
Sasa imekuwaje mpaka pesa akachukua Juma, afu Juma mwenyewe akaondoka nayo? Nyinyi bado mko vijana wadogo. Umakini wenu unatakiwa sana. Dunia bado inawategemea. Sasa msipokuwa makini kwenye kazi yenu, ndugu yangu, hii kazi ikiisha, Mtajilaumu.
Sawa sawa.
Sasa mimi bado na majukumu kule ya kifamilia. Lakini kuweni makini.
Ndio.
Muwe makini.
Haina shida bosi.
Muwe makini. Sijui mmenielewa.
Tumekuelewa.
Nimekuelewa.
Hey. Uzembe sio mzuri. Nyie fanyeni uzembe. Fanyeni uzembe. Hasa wewe. Hasa wewe. Fanyeni uzembe. Mtajilaumu. Hii ofisi itakuja kuisha na mkose pa kukimbilia. Watakuwa nasema wale vijana sio waaminifu. Mtakosa kazi kwa sababu hamna umakini.
Hivi kweli ile hela ulimpa kweli Juma?
Ndio.
Angalia, sije kuwa na wewe umeibana sehemu.
Mwanangu una mashaka na mimi? Siwezi.
Lakini nyie hamueleweki nyie. Mchelewagi kubadilika.
Ndugu wangu Shinje,
Kaka.
kuna jambo moja uliniambia kwamba unataka uniambie. Hebu nieleze ni jambo gani hilo?
Kaka,
Wewe, naomba uamke hapa, tuna kikao cha familia kidogo.
Kwa unanifukuza? Unanifukuza au unataka niongee ukweli? Eh? Niseme ukweli kwamba unamwambia Shinje akachote maji. Shinje afagie uwanja. Unamwambia Shinje akadeki ndani. Unataka niseme ukweli eti Shinje?
ongea kabisa ukweli Abeli.
Nitakusema mimi sifichagi. Nitaongea ukweli. Unamsukuma, anaosha vyombo unamsukuma anaondoka.
Mke wangu, haya unayosikia ni ya kweli?
Mume wangu hamna ni
Usimsikilize huyu. Huyu anamnyanyasa mdogo wako hapa anateseka. Huyu Shinje yani mimi nilipofika hapa mtaa mzima unamuongelea. Nimefika majirani wakaniambia kwamba Shinje waga anateswa mno, usimsikilize huyu.
mume wangu, wanataka kutugombanisha hawa watu. Jiulize kwa nini zamani tulikuwa tunaishi vizuri.
Lakini shemeji, singekubali tu kwamba ni kweli. Mimi habari hata sijasema, unataka niseme? Unataka niseme? Muone vimacho vyake, niseme sasa. Eti Shinje.
Mke wangu, hawa sio wajinga, hawezi wakaropoka tu. Huenda kweli hivi vitendo unavifanya.
Mume wangu, mume wangu, ni zamani kipindi anafika ndo alikuwa anafanyia vile, lakini mimi sasa hivi mume wangu nilishaacha.
Msikilize huyu. Yaani ukiondoka hapa tutapigwa. Tena kama huyu mimi nakimbiaga, huyu atakukimbia hajui.
Mke wangu, yaani nilipokuwa nakuona unakaa na shemeji yako, mara mpo sebuleni, mara mpo nje mnapunga upepo, kumbe ulikuwa unaning'onga kisogo changu.
Nimeshajifunza mume wangu, tunaishi vizuri na shemeji yangu.
Na wewe ukubali tu hii.
Naomba unisamehe.
Kwanza jamii ilikuwa inakuelewaje? Huu ni ukatili wa kijinsia, una dhambi kwa Mungu. Eh? Ukigundulika kwenye sheria unafungwa mke wangu.
Kaka, kwa nashindwa tu kukwambia kwamba labda naweza nikavunja ndoa yenu. Nilikuwa naogopa.
Wewe sije ungeniambia unachomuona wewe ni mdogo wangu.
Naogopa.
Uniambie usio unanificha.
Mume wangu nisamehe.
Huyu ni damu yangu, damu moja. Usimuone ni mlemavu. Eh? Huyu mlemavu ana haki sawa kama ya kwako. Hili jambo silifumbii macho. Mke wangu, na kuacha kabisa na kufukuza. Wewe sio kuishi na mimi.
Mume wangu, mume wangu, naomba unisamehe.
Wewe viumbe kama hawa unawaonea kweli? Sitavumilia. Ondoka.
Mume wangu nisamehe.
Nataka uende kwenu ili ujifunze.
Shemeji yangu niombe msamaha.
Wewe unanyanyasa mtu kama huyu kweli? Akachote maji.
Hamna.
Serikali inapinga kuwanyanyasa au kuwakatili walemavu, jambo la aibu. Mlemavu ana haki zote, sio kwamba ulemavu wake ufanye wewe umnyanyase au mbague. Ana haki sawa kama wewe. Taifa letu linapinga hali kama hii.
Nisamehe mume wangu. Nisamehe mume wangu.
Usirudie mke wangu.
Nisamehe mume wangu.
Wewe mlemavu kama huyu kweli unafanya kazi, inabidi umuombe msamaha na utubu kwa Mungu. Ndio usinje.
Kaka.
Msamehe shemeji yako. Huenda alikuwa sio yeye.
Kweli kaka.
Mke wangu usirudie tena.
Mume wangu nisikie.
Tutaaibika. Tusameheane na hayo yote yasirudie. Naomba mkumbatiane.
Sawa kaka. Nimekusamehe shemeji.
Haya, usirudie mke wangu.
Ukija kurudia mimi nakusema.